Ni wakati mwingine nakukaribisha katika YouTube channel yangu hii. Uko nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Mada ya leo ni kwamba ni kwa nini watu wanene huendelea kuwa wanene? Yaani kwa nini mtu mnene anapambana kupungua lakini inashindikana? Wakati mwingine mtu anajinyima hata kula lakini akina kupima nakuta kilo zinaongezeka. Kwa kama umekuwa na shida hii, hii video ni kwa ajili yako. Naomba kabla sijaenda mbele nikusihi kwamba usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na ubonyeze kwenye kengele pale ili unajipatia taarifa pindi ninapokuwa nimeupload video mpya. Hii ni part ya pili kwenye mada yetu ya hii ya suluhisho la kitambi. Naendelea kukuelezea vizuri, mwisho wa siku utaelewa kwa nini umekuwa ukipambana uzito na umekuwa ukifeli. Bila ya kupoteza muda, naomba tuingie kwenye mada yenyewe husika. Katika video ya kwanza iliyopita nilisema kwamba mzizi wa watu kunenepeana, unapoona mtu anapata kitambi, mtu anazidi kuongezeka, anazidi kunenepeana, tatizo ni mpanguko wa homoni. Nikasema homoni ya insulin na cortisol vinahusika. Lakini sasa swali linalokuja, je, kwa nini sasa hata kama mzizi ni huu, sasa kwa nini mtu mnene yeye anapata wakati mgumu sana kupungua? Kwa nini anazidi kuongezeka? Baada ya kusema pungua, hata kama anachukua hatua, lakini bado anazidi kuongezeka. Yaani kwa nini kwamba mafuta yanazidi kurundika, anazidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka? Sasa kufahamu ni kwamba naomba nikufahamishe kwamba kuna vitu ambavyo vinapelekea hiyo hali, na vitu hivi ni vitu vikuu vitatu. Namba moja ni ukinzani wa insulin. Nitakuelezea ni nini. Nitaifanya kuwa nyepesi kabisa, sio na wasiwasi. Cha pili ni ukinzani wa homoni ya leptin. Cha tatu ni kutokuwa au kutokuweza kuzalisha vizuri homoni ya kuna homoni moja tunaita kwamba ni peptide YY na glucagon like peptide 1. Hizi homoni zote nitakuelezea jinsi zinavyofanya kazi kusababisha wewe unene kwa nini unaendelea kuongezeka. Nikianza na hii ya kwanza, pointi ya kwanza ambayo ni swala la ukinzani wa homoni ya insulin. Ukinzani wa insulin, insulin resistance. Insulin inazalishwa na kongosho. Inapokuwa imezalishwa, kazi yake ya kwanza ni kuratibu sukari, ya pili ni kuratibu mafuta, na ya tatu ni kuratibu masuala ya protein. Kuna kazi nyingine. Kazi kwenye kuratibu sukari, maana yake inakuwa imezalishwa, inachukua sukari kutoka kwenye damu na pia kwenye seli ili kusudi sukari ile iunguzwe. Kwa maana kwamba lazima kuwepo mawasiliano kati ya seli na insulin ili uweze kuingiza glucose ndani ya seli. Kwa mtu mwenye ukinzani huyu, kinachotokea ni kitu gani? Ni kwamba kwa kuwa hii homoni unapokuwa unakula vyakula ambavyo vinapandisha hii homoni, ni kwamba inapokuwa imepanda imeongezeka iko juu, huwa inasababisha kurundikwa kwa mafuta sana. Sasa mara nyingi mafuta huwa yanajikuta kwamba yanakurundikwa sehemu ambapo sio sahihi, hususan kwenye seli za misuli na sio kwenye tishu za mafuta. Inakuhifadhiwa kwenye seli za misuli. Mafuta ambayo yako kwenye seli za misuli kinachotokea ni kitu gani? Ni kwamba huwa yanabadilisha ile sehemu ya mawasiliano kati ya seli na insulin, kwa maana kwamba hairuhusu sukari kuingia kule, kwa maana kwamba yenyewe imeshatangulia mpaka yenyewe iunguzwe, yani mpaka ile mafuta yaunguzwe. Ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo kukosekana kwa mawasiliano kati ya seli na insulin ndio tunaita kitaalamu tunaita kwamba ni insulin resistance. Na hiyo inapokuwa imetokea hivyo, sukari inaendelea kukaa kwenye damu. Kwa matokeo yako mwili wenyewe unadhani kwamba huna homoni ya insulin ya kutosha. Kwa unachochea kongosho uzalisha homoni ya insulin ya kutosha. Unapozalisha zaidi unazidi kurundika mafuta. Unapozidi kurundika mafuta yanazidi tena kuongeza ule ukinzani zaidi, yani mahusiano yanazidi kufifia. Yanapozidi kufifia zaidi, mwili unazalisha tena insulin zaidi. Kwa ni cycle. Hivyo basi unapokuwa ni mnene ndio maana unapata wakati mgumu sana, kwa sababu mpaka uvunje hii cycle, kwa uunguzi mafuta. Sasa unaunguzaje? Ndio maana nakwambia kwamba hii ndio suluhisho ya kitambi. Nitakuelezea kwamba utaunguza vipi kadri ambavyo tunaendelea na series. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo inakupatia wakati mgumu sana wewe kuongezeka. Insulin resistance ipo kwa mtu mnene na kwa mtu mwembamba. Ukinzani huu wa insulin upo kwa mtu mnene na mtu mwembamba. Na mtu mwembamba tena inatokea hivyo hivyo. Lakini kwa nini haongezeki? Unakuta mafuta hayaondoki kwenye tishu za mafuta, yanaondoka kwenye sehemu nyingine kama kwenye kongosho, kwenye ini, kwenye moyo, ndio yanaandikwa huko. Huyu mtu anakuwa na hali moja tunaita kwamba ni Tofi syndrome. Hiyo kwenye season ambayo inakuja nitaweza kuizungumzia vizuri. Kwa leo nitaishia hapa, lakini hicho ndio kisababishi cha kwanza kwa wewe ambao unaongezeka mara kwa mara. Ya pili ni ukinzani wa homoni ya leptin. Leptin ndio kipimo cha mafuta mwilini. Na leptin ni homoni ambayo inazalishwa na tishu za mafuta. Unapoingiza mafuta mengi ni kwamba hii homoni huwa inazalishwa. Kwa inapokuwa nyingi mwili unajua kabisa mafuta yameongezeka mengi. Kwa hii homoni inaenda kwenye sehemu moja kwenye ubongo kwa ajili ya Kukufanya wewe ukose hamu ya kula na kukuondolea njaa. Hii homoni ya leptin. Hivyo basi inapokuwa nyingi, maanake mwili una moja kwa moja unapata na ubongo unapata taarifa moja kwa moja kwamba bana, nishati imeshakuwa nyingi sana, mafuta yamekuwa mengi, hebu punguza kula, acha kuingiza kitu chakula kingine chochote mpaka tuunguze iliyopo. Kwa hiyo jamaa ndio ana control kiwango cha mafuta mwilini. Sasa kwa mtu ambaye ni mnene ni kwamba mawasiliano kati ya ubongo na hii homoni ya leptin inakuwa ni hafifu. Yaani maanake kunakuwa hakuna mawasiliano mazuri, kunakuwa na leptin resistance. Hivyo na kinachosababisha leptin resistance ni nini? Yaani mawasiliano kufifia ni nini wakati mwanzo yalikuwepo? Ni kwamba mafuta ndio huwa yanasababisha inflammation, mioto katika ile sehemu ambayo inawasiliana na leptin kwenye ubongo, kwenye hypothalamus kule, ndio haya mafuta yanaenda kushambulia, inasababisha mioto cheche kwenye sehemu ile. Inasababisha kitu kimoja kinaitwa ni inflammation. Ndio mawasiliano yanafanyaje? Yanapotea. Na kwa yanapotea, wewe unazalisha leptin lakini hakuna mawasiliano. Kwa mwili wenyewe unajua kwamba bado mafuta hayatosha. Kwa inazidi kukwambia wewe uendelee kula. Na ndio maana watu wanene wanapenda kula kula ovyo. Yaani hata kama unakula kidogo lakini ukishaka kidogo njaa imeshaingia, njaa kidogo imeshaingia. Sio yeye, ni kwa sababu ya kukosekana, kwa sababu ya leptin resistance. Hakuna mawasiliano ambayo ana control habari nini za kula. Hiki ndio ambacho kinakusababisha wewe tena kuendelea kuongezeka uzito. Hata kama ukitaka kujinyima kuacha kula, lakini unahisi njaa kwa sababu ya leptin resistance, maana unashindwa control habari za njaa. Hiyo ilikuwa ni pointi ya pili. Pointi ya tatu ni kutoweza kuzalisha vizuri homoni ya PYY, peptide YY na glucagon like peptide 1. Hizi homoni zinazalishwa kwenye utumbo kipindi unapokuwa umekula chakula. Na hii si homoni huwa kazi yake ni kwenda tena kusaidiana na leptin kuweza kupunguzia wewe nini habari za njaa na habari za kuhisi yani kuhisi nani kuwa na hamu ya kula. Hii homoni ndio inafanya kazi hiyo. Na huwa zinazalishwa kipindi unapokuwa umekula. Huwa zinazalishwa vipi? Unapokuwa umekula chakula, zile nyuzi nyuzi huwa bakteria wanazimeng'enya. Zinatuletea kemikali tunaziita kwamba ni short chain fatty acid. Zile kemikali huwa zinachochea seli kwenye utumbo ambazo tunaziita kwamba ni L cell. Zile seli zinatuletea hizi homoni. Sasa fikiria kwamba umekula chakula ambacho hakina fibers, hakina nyuzi nyuzi. Je, utaweza kuzalisha hizi? Hutaweza kuzalisha. Matokeo hata ile kile kiwango cha wewe kula kwamba ule chakula kiasi gani, hutaweza tena kucontrol ile system kwa sababu hizi homoni hazizalishwi vizuri. Hicho ndo ambacho kinakuface. Kwa hiyo wewe unapokuwa unapambana, fahamu mizizi hii mitatu ndio kusababisha wewe kutoweza kuachieve weight. Unafanyeje? Naomba uendelee kusubscribe kwenye YouTube hii na kuambia suluhisho inakuja. Hatuna haja ya kufanya diet tena. Huu tunasema ni mwisho wa kufanya diet. Ukijaribu kuangalia hii mizizi yote. Sasa kwa nini unaambiwa kwamba ukila kingi usipofanya mazoezi ndio unanenepa? Na kwa nini hii nadharia haifanyi kazi? Ukitaka kufahamu madhaifu katika nadharia hii, video inayokuja inakuja kufahamisha kwa nini nadharia haifanyi kazi. Nikutakia wakati mwema. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye ni nutrition specialist. Kwa heri.